Ruto na Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amesema kuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo ni EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika ambayo ni SADC zimejitolea kutatua mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Katika mkutano wa pamoja ulioongozwa na Rais William Ruto na mwenzake wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa, marais hao wawili walisisitiza umuhimu wa kutatua mgogoro wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Let me also take this opportunity to once again sincerely appreciate Your Excellencies, the panel of facilitators, for making time out of your very busy schedule to attend this joint meeting, and more importantly, for accepting the responsibility of facilitator of the joint EAC-SADC process on Eastern DRC.
Rais William Ruto ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki alisisitiza umuhimu wa kuunganisha juhudi za amani za kikanda mashariki mwa DRC, akitaja vurugu na mafuriko makubwa Kivu Kaskazini na Kusini. Alisema mkutano wa pamoja wa EAC-SADC unalenga kutoa suluhu ya kudumu kwa changamoto inayokumba taifa la DRC.
These encouraging developments are a clear signal that dialogue and diplomacy can work and that the parties are willing to meaningfully engage to peacefully find a lasting solution in the Eastern DRC. As we look ahead, and in this process led by our facilitators, we should incorporate the modalities of engagement with the Washington and the Doha initiatives in close consultation with the Africa Union appointed mediator.
Rais Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe alipongeza juhudi za kuleta amani DRC na kuhimiza raia wa taifa hilo kukumbatia amani na utulivu.
We implement the outcome of the joint EAC and SADC summit, we are privileged to build on the strong foundations and gains achieved under the Nairobi and Luanda peace processes. This historic joint EAC-SADC briefing provides a platform to have a shared understanding of the matters at hand and the enormity of the mission ahead.
Juhudi hizi za pamoja zinaimarisha matumaini ya amani endelevu na utulivu, zikisisitiza mshikamano na ushirikiano wa viongozi wa kikanda katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Edna Nerea, Runinga ya KU, Nairobi.